Karibu Tuzo Online.
Tumefurahi tena pakubwa kwa sababu ni ushindi wa jasho, ni ushindi mgumu. Umeona namna ambavyo tumehangaika mpaka usoni kabisa ndio tumekuja kupata ushindi. Kwa hiyo tumefurahi, tumefarijika. Ni malengo ambayo tulijiwekea mechi mbili hizi kabla ya michuano ya kimataifa, tushinde mechi zote na imewezekana. Tumempasua Prison, tumempasua Mbeya Kwanza. Tunaelekea kwenye wiki ya kimataifa, tunaelekea kwenye mechi ya kimataifa tukiwa tumetimiza malengo ya kuchukua alama 6 kwenye mechi mbili za mwisho. Kwa hiyo tumefurahi, tumefarijika sana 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 sana.
Ubora huu ambao mmeuonesha leo na michezo iliyopita, licha ya kwamba matokeo mnapata ushindi kiduchu wa bao 1-1, mnakwenda katika kombe la shirikisho, pengine tutegemee makubwa zaidi na ule ubora wa Simba wanapokuwa katika mashindano ambayo yanawakilisha nchi.
Tukianza hapo na ushindi kiduchu, lazima tuwapongeze wapinzani wetu. Tuwapongeze Mbeya Kwanza hii leo. Walikuja na mpango mzuri kweli kweli wa kutuzuia. Ukitazama hii leo kocha Maka Mwalisi alipanga mabeki watatu wa kati. Huwa hapangi hivyo, lakini hii leo kaweka watu watatu wa nguvu tena. Unaona ni kwa namna gani alijipanga kwenda kuidhibiti Simba na alifanikiwa kwa dakika nyingi kweli kweli, isipokuwa kosa moja tu, na kutokana na ubora wa wachezaji wetu, uzoefu wa wachezaji wetu, tukaweza kuadhibu. Kwa hiyo ushindi kiduchu unatokana na plan ambayo wapinzani wetu wanakuja kwa ajili ya kutuzuia, na kuna wakati tunafanikiwa na kuna wakati haifanikiwi. Namna ambavyo Mbeya Kwanza amecheza hii leo, akienda kucheza na timu nyingine yoyote ile hawezi kucheza hivi, atafunguka, atamshambulia na ajikuta anafungwa. Lakini wakicheza na Simba ama akicheza na Simba wanacheza kwa nidhamu kubwa sana, na ndio maana nakwambia tazama mechi mbili hizi za mwisho, golikipa lazima apewe kadi ya njano kwa kupoteza muda. Mtazame Benedict Haule kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prison alipoteza muda mpaka akapewa kadi ya njano. Mtazame hii leo Hamadi Kadedi amepoteza muda mpaka amepewa kadi ya njano. Tafsiri yake ni kwamba wanakuja kwa ajili ya kutafuta sare mbele ya Simba, lakini ubora wetu unakuja kujidhihirisha na hatimaye tunapata ushindi.